Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana kwenye chaneli yetu tena tuongee machache, na leo nakuletea update kuhusu usajili wa Januari, usajili ambao tunatarajia kufanya hivi karibuni, kwa sababu siku chache kutoka hivi sasa dirisha la usajili la Januari litafunguliwa. Ni nani Manchester United watamsajili hasa katika ule upande wa kushoto? Habari iliyopo kubwa sana inamhusu Nuno Mendes, yule beki wa PSG ambaye anatajwa kuwa anaweza kuchukua mikoba ya Luke Shaw pale Manchester United. Karibu sana tupitie habari hii pamoja hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo na karibu ni kusimulie habari hii ambayo imetoka kwa chanzo cha muhimu sana, chanzo ambacho kinaaminika katika nchi ya Ufaransa, na habari hii imeandikwa na Fabrice Hawkins, mwandishi wa habari wa RMC Sport, ni channel ya uko nchini Ufaransa, na amesema kwamba Manchester United wametuma ofa kwa PSG ya Ufaransa na wanajaribu kufanya lobbying, yani wanajaribu kufanya njia za chini chini za panya panya ili kumsajili Nuno Mendes mwenye miaka 22, beki huyu wa upande wa kushoto kutoka katika klabu ya PSG. Beki huyu wa Kireno mwenye miaka 22 anasemekana kuwa yuko tayari kujiunga na Manchester United, lakini PSG wanasema kuwa hawataki kumuuza na wala hawako tayari kusikia chochote kuhusu ofa za klabu ambazo zinatoa kumuhusu Nuno Mendes. Lakini Mendes mwenyewe inasemekana kwamba yuko tayari kujiunga na Ruben Amorim na yuko tayari kujiunga na Manchester United. PSG wanatarajia kwamba ataongeza mkataba na hawezi kuondoka Januari, lakini Manchester United wanaamini kwamba wanaweza kumshawishi na kuishawishi klabu ya PSG kumchukua katika dirisha la usajili ambayo itafunguliwa hivi karibuni, yani Januari mwaka 2025. Basi hii ni habari ya Fabrice Hawkins, huyu ni mwandishi wa habari wa kule nchini Ufaransa, na anasema kwamba Manchester United ametuma ofa rasmi. Ikumbuke kwamba dirisha haijafunguliwa, kwa hiyo anaposema ametuma ofa rasmi maana yake ni mambo ya ambayo yanazungumzwa nje ya media, ni mambo yanazungumzwa nje ya mikataba, ni mambo yanazungumzwa katika njia ambayo sio rasmi, na ndio maana ametumia neno lobbying, kwamba wanajaribu kutumia njia za ndani hebu kuona kama anaweza kumshawishi Nuno Mendes kuhamia katika klabu ya Manchester United. Hii habari imenifurahisha kwa sababu miongoni mwa nafasi ambazo lazima tuhakikishe tunapata mtu haraka iwezekanavyo ni nafasi ya beki wa kushoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, beki wa kushoto ni beki muhimu kabisa, left wing back ni beki muhimu ambaye tunamhitaji katika mfumo wa Ruben Amorim. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba Diogo Dalot ambaye anatumika kwa sababu upande ule inaonyesha kabisa kwamba ana upungufu mkubwa sana katika sehemu hiyo na anafanya tusifanye mashambulizi vile ambavyo Ruben Amorim anataka kufanya. Ukimwangalia mtu kama Nuno Mendes ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza nafasi ile. Tumeona katika timu ya taifa ya Ureno jinsi anavyocheza, jinsi ambavyo anapiga pass, jinsi ambavyo anapiga crosses, jinsi ambavyo anakamba, jinsi ambavyo ana uwezo wa kwenda kwa kupanda kushuka. Ana kila kitu ambacho kinastahili kutosha kabisa kuchukua nafasi ya Luke Shaw. Luke Shaw ni beki bora lakini hapatikani, na akiwa hapatikani kwa kweli hatuwezi kumtegemea. Nafikiri wakati sasa tufanye mambo mengine, tuachane na habari za Luke Shaw. Kwa hiyo ningefurahi sana kwa kweli mimi kama dili lingefanikiwa. Lakini hata dili lisipofanikiwa, kuna taarifa nyingine ambayo inasema kwamba Manchester United wako kwenye mbio za kujaribu kumsajili Theo Hernandez, yule left back wa AC Milan. Kwa pia Theo Hernandez pia anatajwa kwamba ni miongoni mwa mabeki ambao wanaangaliwa kujiunga na Manchester United. Lakini wengine wanatajwa pia ni Ait-Nouri, yule wa beki wa kushoto wa Wolves, lakini pia Milos Kerkez, yule beki wa kushoto wa AFC Bournemouth. Katika mechi dhidi ya AFC Bournemouth nilikwambia kwamba jitahidi tafuta nafasi umwangalie vizuri beki huyu wa kushoto wa AFC Bournemouth, jinsi ambavyo anacheza, uwezo wake, nguvu na jinsi ambavyo anapiga cross na pasi za mwisho ni kitu ambacho tunakikosa pale Manchester United kutoka kwa Luke Shaw. Kwa hiyo taarifa hii inatuaminisha kwamba inaonekana kwamba Manchester United wako sokoni kweli na wameamua kutafuta beki wa kushoto. Hapo kwenye maoni yako, kwenye check comment hapo naomba uniandikie ni beki gani ambao unafikiri anafaa na ungependa beki gani asajiliwe aje achukue mikoba ya left wing back ambayo huenda sitamtumia tena Luke Shaw na Tyrell Malacia. Ungependa beki gani anafaa, lakini mimi ikiwa ningesema nichague mtu sasa hivi ningechagua Milos Kerkez, yule beki wa AFC Bournemouth, kutokana na umri wake, lakini pia profile ya mchezaji ni mtu ambaye hana jina kubwa, kwa naamini akija atakuwa tayari kujifunza na anaweza kutusaidia katika siku za usoni. Nuno Mendes pia ni beki mzuri sana, ana miaka 22, bado umri unaruhusu kabisa kuja kujifunza na bado anaweza ukimsajili anaweza akaja kukupa vitu vingi sana kwa muda mrefu sana pale akiwa klabuni Manchester United. Lakini pia ni Mreno, kwa hiyo kuna connection kati yake na Ruben Amorim, na hii inaweza kusaidia sana kwenye kujenga timu ambayo Ruben Amorim anataka kutengeneza kuelekea siku za usoni. Basi hiyo ilikuwa ni habari fupi ambayo nimekuletea kuhusu usajili wa Januari, na habari iliyopo ni hiyo kwamba Nuno Mendes Manchester wametuma ofa, lakini pia Fabrizio Romano aliconfirm taarifa hii kwa kusema kwamba Manchester United wapo sokoni kuhakikisha kwamba wanapata usajili wa beki wa kushoto Januari mwaka 2025. Kwa hiyo maana yake ni habari hii na ukweli ndani yake, ikiwa sio Nuno Mendes, sio Enouri, sio Milos Kerkez, sio Theo Hernandez, lakini ukweli ni kwamba Manchester United wataingia sokoni kuhakikisha kwamba wanatafuta beki wa kushoto katika dirisha la usajili lijalo ambayo inafunguliwa siku 2 au 3 zijazo. Ningependa uniandikie maoni yako hapo chini kuhusu kile ambacho tumezungumza, lakini pia tufuatilie kule Instagram, X na TikTok. Kote huko safari sana ukiwa tuandikia maoni yako ya kile ambacho tunazungumza kupitia chaneli yetu pendwa ya United TZ. Kwa sasa naomba nikutakie wakati mwema, endelea kutufuatilia na usiache kusubscribe na kutuachia maoni yako tafadhali. Asante sana.
Dive into the world of sports with United TZA.